Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imetwaa kipande cha ardhi cha ekari moja huko Machakos chenye thamani ya shilingi milioni 100. Ardhi hiyo inadaiwa kunyakuliwa kutoka idara ya ujenzi wa nyumba na kukodeshewa asasi zingine za serikali. Haya yanajiri huku EACC ikianza uchunguzi dhidi ya maafisa wanane wa serikali ya kaunti ya Garissa kwa madai ya ubadhirifu wa kima cha shilingi bilioni 1.2, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Katika vita vya hivi punde dhidi ya ufisadi nchini, tume ya EACC limetoa ekari moja ya ardhi ya umma yenye thamani ya shilingi milioni 100 iliyoko jijini Machakos. Kulingana na tume hiyo, kipande hicho kinachomilikiwa na idara ya ujenzi wa nyumba kilikuwa kimekodeshwa idara ya mahakama, ambapo baadhi ya mahakimu waliishi katika ardhi hiyo. Mkurugenzi wa mawasiliano wa EACC Eric Ngumbi alibaini kuwa ardhi hiyo ni moja kati ya vipande vya umma ambavyo vimenyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi.
13 plots that belong to the prisons department. Somebody has a title deed for the prison land in this town. We are also pursuing recovery of around 5 acres of semi-primary school in Mlolongo, valued at around 300 million alone. In Kitui, we have land belonging to the visually impaired persons that has been grabbed by a church in that area.
Haya yanajiri huku tume hiyo ikianza uchunguzi dhidi ya maafisa wanane wa serikali ya kaunti ya Garissa wanaodaiwa kutumia mamlaka yao vibaya na kusababisha ufujaji wa kima cha shilingi bilioni 1.2 pesa za umma. EACC ikisema kuwa maafisa hao walitumia kampuni walizojisajili wenyewe kushiriki biashara na serikali ya kaunti ya Garissa kinyume na sheria. Vilevile, tume hiyo ilishutumu vikali bunge la Seneti kufuatia pendekezo la kubadilisha sheria ili kuruhusu maafisa wa umma kushiriki biashara na serikali. EACC ikisema kuwa pendekezo hilo litasababisha kudorora kwa huduma, kwani huenda maafisa hao wakaegemea pakubwa kulinda biashara zao na kukosa kutoa huduma kwa umma ipasavyo.
Embezzlement of public money.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Embezzlement.